Lazima tufahamu kuna namna au niseme mekanizmu ya kimungu ya kuzalisha matukio kwenye maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Anayo mekanizmu yake ya kuzalisha matukio kwenye maisha yetu. Nyakati, time and times ambazo watu walimwacha Mungu, walimuasi Mungu, na Mungu akataka kuwasaidia, akataka kuwarudia, alianza nao from the scratch, akitaka kuingiza njia zake. Mahali pengine kwenye Isaya hii anasema njia zangu si njia zenu. Manake nyinyi huku duniani mnazo njia zenu, mnazo namna zenu, lakini mimi Mungu njia zangu si njia zenu. Kwa hiyo kama utataka kufanya biashara na mimi nihusike, you should agree, njia zangu si njia zenu. So you should search my ways, uzitafute njia zangu ili kupata matokeo ya kimungu unayoyataka.
Yes.
Challenge mojawapo tulionayo ni kwamba huwa tunatafuta au tunaziona results za kimungu kwenye Biblia. Tunaona bahari iligawanyika, tunaona watu waliingia kwenye moto wakatoka, tunaona watu walikamatwa, walitumbukizwa kwenye matundu ya simba wakatoka wazima, tunaona watu walikuwa matajiri humu kwenye Biblia. Lakini challenge iliyopo, tunataka kupata results za kibiblia kwa kutumia njia za kidunia. That's where the confusions begin. So, na kwa sababu sasa watumishi wa Mungu kwa namna moja au nyingine wamekosa namna na desturi au na uwezo wa kutupitisha kuona kwa sababu zozote zile ambazo ziko, whether uhaba wa mafunuo au uvivu wa kutafuta au utayari wa watu kupokea, kwa sababu kuna mimi kuleta ujumbe na utayari wa mpokea ujumbe kupokea. Now, kwa sababu hiyo tunatembea chini ya kiwango bila kupata matokeo ya kibiblia, huku tuna Mungu wa Biblia. Na ndio maana ni kama kanisa la Mungu liko frustrated, watoto wa Mungu wako frustrated. Tunaomba, tunaombewa, lakini hatuoni matokeo. Kwa hiyo tunawageuza watumishi kama matapeli. Tunaona kama watumishi wa Mungu ni matapeli, wametuzingua kwa sababu hatupati matokeo waliotuahidi au waliotuonyesha kwenye Biblia. Geukia anakuambia siku nyingine ukienda kwa mchungaji, mwambie siku nyingine ukienda kwa mtumishi wa Mungu, mwambie akuonyeshe mzigo wote, asikuonyeshe matokeo bila mchakato. So ni kama sasa tumegeuza dini ya Kikristo ni dini ya matokeo bila mchakato kwa sababu ya kigezo cha Yesu kufa msalabani. Yesu kufa msalabani haituondolei sisi majukumu yetu ya kiagano. Damu ya Yesu msalabani, tunaanza Kwaresma siku ya Jumatano hapo. Na ninawaza kichwani, sijui tupige 40 kavu hapa. Nawaza tu, yani kila siku jioni hapa mwanangu tunashindilia mpaka katika sisi tunafutulia hapa hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Geukie ninakwambia damu ya Yesu msalabani haikuondolei wewe majukumu yako ya kiagano.
Damu ya Yesu haikuondolei ya kiagano.
Haleluya.